Lakini tumefurahi kuona kwamba baadhi ya mambo yalikuwa ni ya mazito sana, mmejaribu kuifanyaje kuyatatua, na hii ni dalili njema nzuri sana, kwa sababu sasa hata serikali yetu ya awamu ya tano naona inaonyesha kwamba sasa toka imeingia madarakani TANESCO baada ya kuwa mtegemezi mkuu wa ruzuku ya serikali, sasa hivi TANESCO anategemea ruzuku ya serikali. Ni jambo jema sana hili, na naomba uongozi wa TANESCO kwa niaba ya kamati hii msimamie hapo. Mmetoka kwenye ruzuku dependent, naona sasa mmekuwa mnajitegemea na muongeze uzalishaji zaidi na wahudumie watu wengi zaidi, kwa sababu mkiongeza wigo wa utumiaji wa umeme mmeongeza wigo wa mapato vile vile. Kwa hiyo nadhani ni swala msingi sana hilo. Kuhusu swala la madeni, tunaona TANESCO imegubikwa na madeni makubwa zaidi. Tutaiomba serikali wajaribu kutafakari kupitia ofisi ya msajili wa hazina namna gani madeni ambayo TANESCO imebeba miaka nenda rudi iondolewe madeni haya, naona ili kusudi iweze kujiendesha kwa kamilifu, lakini kwa kuendesha kwa nini kwa ufanisi zaidi. Kwa hiyo niombe kwamba hili tutalichukua sisi na tutashauri serikali kwamba madeni ambayo TANESCO inadaiwa huko nyuma basi serikali ifanyeje, iyabebe. Naona